Pale kufika barazani nikakuta moshi mwingi sana ndani. Nilivyofuatilia nikakuta chumba kimoja kimeshikwa na shoti ya umeme, ndio imesababisha nyumba yote kuungua. Hatukufanikiwa kutoka kitu cha aina yoyote ile. Hivyo mnavyoniona ndivyo nilivyotoka ndani, na tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wote tumetoka salama. Hakuna mtoto wala mkubwa aliyeungua wala alopata jeruhi la aina yoyote. Serikali kama inanisikia ituhurumie, sema maana hatujatoka na kitu cha aina yoyote ndani. Hatukutoka hata bakuli la kutoka nalo ndani, hatukutoka nalo hata mwiko hatukutoka nao ndani. Kwa maana tumeunguliwa na kila kitu. Hakuna tulichokibakiza zaidi. Mnavyotuona hivi ndivyo tulivyo hivi hivi. Yaani tumeunguliwa na kila kitu nachokijua kinachohusiana na ndani ya nyumba vyote. Tulikuwa kuna kabati kama zote, kulikuwa mna vitanda, magodoro, feni, nani TV, yani kila kitu kimeungulia ndani. Kwa sasa hivi kwa kweli pa kuishi ndio hivyo hatuna.
Hatuna, itabidi tusaidie majirani. Niliporudi nikakuta moshi, nikaanza kupiga kelele kumtafuta mume wangu kule alipokuwa. Nikazunguka sehemu zote nilivyomuona, moshi unazidi unatanda. Ikabidi tuanza kupiga kelele majirani watuletee maji, maji hayakupatikana, moto ndo unazidi kululumba mpaka juu ya vitu vyote vinaungua ndani. Ikabidi sasa sisi tukawa tumekaa pembeni mpaka vitu vyote vinaisha. Wakapiga simu mpaka fire imekuja imekuta vitu vyote vimeshateketea ndani na hatuna kitu hata kimoja tulichotoka nacho. Jinsi mnavyotuona ndivyo tulivyo hivi hivi. Tunaomba serikali jamani, mtusaidie. Hatuna mbele, hatuna nyuma, na mume wetu ni mgonjwa, hatuna cha kumsaidia.
Kwa kweli jambo hili la kusikitisha sana. Mimi nilikuwa nimelala, nimekuja kuamshwa nizime umeme. Nilikuwa sijui kinachoendelea, kutoka nje na kutana nyumba ya baba mkubwa imewaka moto. Kwa kweli TANESCO wanatusikitisha sana. Fire inakuja kupigiwa, inakuja kwa muda unaotaka wenyewe, tukio lishaisha, madhara yashatokea makubwa sana. Na kingine tunachoomba jamani, umeme wakiwa wanakata kweli, lakini kwa kurudisha wanarudisha vizuri. Muda umeme unakuja kwa kasi. Mimi mwenyewe kwa kweli tukio lishanitokea mara moja. Bahati nzuri tuwahi kuzima switch ya umeme. Kwa hiyo naomba mtusaidie, babangu mkubwa hajiwezi kwa hili wala kwa lile. Na familia ndio kama vile inabaki inamwangalia. Kwa hiyo naomba mtusaidie na fire au kitu chochote kinachohusu serikali kiwe kinatusaidia kwa muda maalum. Lakini wanapokuwa wanapigiwa simu wanakuja kwa muda wanaotaka, sio vizuri. Maana hapa Kigoma hatuna jamu yoyote, nasema kusudia inaziwia gari isije haraka. Kwa hiyo naomba mtusaidie kama serikali, mwasaidie na familia jinsi ya kukaa.
Jana kipindi hatujalala, mataa yalikuwa yanaanza kukapua kapua. Ndugu yangu pale akalichomoa lile taa kwa sababu lilikuwa linaenda kuleta tatizo. Umeshaona? Akalichomoa lile taa, tumelala. Tumelala asubuhi, mimi ndo nilianza kuamka, nikaenda kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya, nikaingia chooni. Nimevyoingia chooni, nimeenda hadi chooni, nimejisaidia, nimetoka na mzee alikuwa chooni, akatolewa na mama akawekwa barazani. Amevyokuwa barazani, mimi nilirudi chumbani nikalala. Mzee yeye akatoka akaenda hapo barani kukaa, sababu ndo huwaga anapenda kila asubuhi anaenda pale kukaa. Amevyoenda kukaa, mimi nimerudi chumbani kulala. Nimelala muda nikashtuka, mama mdogo alikuwa ananiita. Waya ambazo zilikuwa kule ziligusana zikaleta shoti mpaka sehemu ya tukio, na kuna godoro tulikuwa tumelifunga hapo juu. Umeona, shoti ikapiga likashika godoro, godoro likaanza kuwaka. Mama mdogo alikuwa amelala ndani, mama mdogo ndo akaanza kuamka, akafika anakuja kuniamsha. Mimi nikatoka ndani nikakimbia kuzunguka hivi, nikakuta moto unawaka kweli na ulikuwa karibia unifikie mimi. Kwa bahati nzuri nikakimbia nikatoka ndani nikaenda uani. Uani moto unaanza kuja unakuja unakuja, mimi nikazima main switch. Nilivyozima main switch moto ukaanza kushika wapi? Kwenye vyumba vya wengine kutoka humu chumbani. Nilivyoshika kwenye vyumba vya wengine, mimi nikaruka kutokea upande wa pili. Tukaona nyumba inaenda kuungua yote na teketea. Tukaanza kuita watu, jamani, moto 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 moto. Umeona? Kwa bahati nzuri mtoto alikuwa amelala ndani, tulimuokoa.
Na wazazi wetu walikuwa wamelala ndani, wote walitoka nje, kwa akubaki mtu yoyote humo ndani, tulitoka wote. Kwa bahati nzuri mzee ndo wa kwanza kutoka. Nilivyotoka mamdogo aliingia ndani, nikakimbia kwanza uani mimi, akawatoa, akamtoa yule mtoto na wale wakatoka kwa mbio, akaanza kusema moto moto, na palikuwa pameshaanza kushika humo ndani. Mamdogo alivyokimbia kutoa yule mtoto na wale ndugu zangu, na mimi nikatoka, tukatoka wote. Tulivyotoka wote hapo hapo nikaruka upande wa pili, moto ushaanza kushika sehemu zote. Kimbia upande wa pili nikapaka, nikaanza kuita watu. Kaanza kuita watu moto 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 moto. Ndo paka hivi wamekuja zima moto, tuzimia moto kama hivi tukio lilivyo.
Baada ya kupata taarifa hizo, vikosi vyetu vya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Manispaa tulitoka kituoni kuelekea kwenye tukio husika. Mnamo saa 3:03 tukawa tumeshafika eneo la tukio, lakini tulikuta moto umetanda sana katika eneo la nyumba. Lakini pia baada ya kufika tukaanza kukabiliana na moto huo na tulipambana nao. Majira ya saa 4 kamili tukawa tumeshaudhibiti. Lakini inasemekana kwamba moto huo umeanza mapema sana majira ya saa 1 asubuhi. Hivyo imepelekea kuchelewa kutupatia taarifa sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo madhara makubwa yametokea kwenye eneo la nyumba. Nyumba yenye vyumba 7 na sebule 2 vyote vimeweza kuteketea. Lakini kipindi cha tukio hilo kulikuwa na watu wapatao 6 ndani ya nyumba, lakini waliweza kuokolewa. Kwa hiyo hakuna madhara kwa binadamu, isipokuwa tu madhara yametokea kwenye vitu ambavyo vilikuwepo pamoja na thamani zote kwenye nyumba hiyo vimeteketea kwa sababu ya kutokupata taarifa mapema. Basi nitoe rai tu kwa wananchi wanapopata changamoto za matukio kama haya waweze kutupatia taarifa mapema ili tuweze kuokoa maisha na mali ya eneo husika. Kwa kuchelewa kutupa taarifa sisi, ndipo hapo madhara makubwa yanapotokea. Nitoe rai na kutoa elimu pia kwa wananchi wote waweze kutufikia sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa namba yetu ya dharura ambayo ni 114. Muda wowote tupo timamu na muda wowote utapata huduma kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Wananchi ni waombe tu wazingatie, lakini pia waweze kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha mvua. Tukiangalia katika msimu huu wa mvua kwa sasa si mzuri sana katika maeneo haya, au vikwazo vingi ama visababishi vya kuweza kuathiri nyumba zetu kutokana pengine na hitilafu za umeme kutokana na mvua hii. Hivyo pale inapotokea hitilafu ya aina yoyote, basi wasisite kuchukua tahadhari mapema kwa mamlaka husika waweze kutoa taarifa hizo ili kuzuia matukio kama hayo. Wangetoa taarifa mapema inavyosadikika kwamba ni hitilafu ya umeme, basi wangeripoti taarifa hizo mapema kwenye mamlaka husika, basi madhara haya yasingetokea.
Hatuna shuka wala nguo ya kuvaa. Mimi na wake zangu tulitoka na kanga moja moja tu. Hizo zote nguo naona wamevaa ni majirani moja moja, kitenge kimoja kimoja na kanga. Hakuna mtu alitoa ndani hata pini, moto ulivyokuwa mkali, na hakuna hata mmoja alijeruhika au kuungua na moto, hamna.
Baada ya kufika nje tulikumbuka kuna watoto wamelala. Huyu hapa kakimbia chumbani kwenda kuwaokoa. Kwa hiyo tuna changamoto, hata turubali hatuna la kujistiri. Kwa hiyo naomba msaada kwa jamaa, kwa ndugu wa karibu, kama wanaweza kutusaidia watusaidie. Hali yangu ya kiafya sio nzuri. Baada ya kutokea hili nashindwa hata kusimama mpaka nishikwe. Hapa nimekaa kwenye kiti, ili nisimame lazima mtu anivute.
Changamoto tuliipata toka siku ya juzi ya kuunguliwa na nyumba. Nyumba ile iliunguliwa na shoti ya umeme. Kwa kweli tuliopata changamoto ile, hatukutoka na kitu cha aina yoyote ndani ya nyumba. Hatukutoka na kitu cha aina yoyote zaidi ya kuponyesha nafsi zetu tu ndio tuliotoka nazo. Nguo, vyombo, malazi, vitu vyote hatukupata hata kimojawapo. Kwa maana hiyo, kwa kweli tunaiomba serikali itusaidie. Changamoto tunazo kimaisha ni kama mambo ya malazi, mavazi, kweli hatuna vitu vya kulalia kama vya kukalia, mavazi pia tuliishiwa baada ya kuwa vitu vyote vile viliungulia ndani. Kwa kweli mpaka dakika hii ya leo hatujaona TANESCO wala shirika la aina yoyote kuja kutuhoji hapa, zaidi yenu nyinyi ambao mmefika leo kuja kutoka siku ya kwanza mmetuhoji na leo tena siku ya tatu mmerudi kutuhoji. Kwa hiyo shirika sijui serikali, TANESCO, sijui upande wa zimamoto, wote hatujaona wanarudi hapa nyumbani kuja kutufuatilia. Msaada ni mambo mengi, kuna malazi, mavazi, sehemu kama hivyo, sehemu tumeunguliwa tupate sehemu ya kuishi. Tumesaidiwa tu na Wasamaria mwema, ndio ambapo wametusaidia tumepata hata vinguo vya kujifunika. Lakini kwa upande wa serikali hatujapata msaada wa aina yoyote kutufikia hapa. Mrejesho wenyewe bado, kwa sababu tunajua siku bado ni chache mno. Mzee kama hivyo ni mgonjwa, anatakiwa dawa, na dawa alizokuwa nazo pia ziliungulia ndani ya nyumba. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tu atusaidie msaada kupitia sisi wakezi na yeye mwenyewe mzee apate dawa za kutumia, maana ana tatizo la pressure moyo.
Tulipata changamoto ya kuunguliwa na nyumba na kuunguliwa kwa vitu vyote. Kwa hiyo familia yetu sisi ni kubwa, hatujapata msaada wowote, lakini tunawaomba wananchi wenzetu pamoja na serikali, wanaomba tusaidie. Tunapata matatizo makubwa, hatukutoka na kitu chochote ndani na wala hakuna mtoto yoyote aliyopata matatizo, ila sisi wenyewe ndio tuna hali yetu sio nzuri, pamoja na mume wetu ni mgonjwa, yuko ndani, lakini baada hii changamoto ndio imezidisha hali yake kuwa sio nzuri. Tumepata matatizo haya. Baada ya kufika mpaka jioni, alikuja mwenyekiti, tukampa taarifa zetu, ikabidi naye azungumze, akasema kwamba atazidi kuyafuatilia. Sasa tunaomba mtusaidie serikali, sisi hatuna msaada wowote, tunaomba mtusaidie, hatuna chochote cha kuweza kutusaidia, na familia tunayo ni kubwa sana, kuhusu malazi, kuhusu chakula, yani kama misaada tu mingi mingi, tunaomba mtusaidie. Maisha yetu kuwa magumu ni kwa sababu kama vile mume wetu alikuwa ni mgonjwa. Sasa baada ya kutokea na hili tatizo ndio limezidia kabisa, kwa kuwa hatuna mtu wa kuweza kutusaidia, wa kutuongoza mbele ili tuzidi kuendelea, hakuna. Ina maana imebakia tu kama vile sisi ni wapangaji, tutake kufanya nini? Kusaidiwa. Hata alivyokuwa mgonjwa, ina maana sisi tulikuwa tunatumia kufanya biashara zetu, tunapata chakula. Sasa vitu vilivyokuwa tunavitegemea ndio tayari vyote vimeteketea kama mlivyoviona. Mafriji tulikuwa tunapiga tunafunga barafu tayari yameteketea. Kwa hiyo tunakuwa hatuna msaada wowote wa kuweza kutusaidia. Nyumba yetu hivi sasa imeungua, kwa hiyo kwa familia yote ya wake wanne wote tunatumia chumba kimoja. Yaani tumekuwa hatuna sehemu ya kuweza kujigawanyisha. Sisi wote tumetumika sehemu moja pamoja na mume wetu.
Kulingana na nafasi yenyewe ni ndogo.
Tukio limetokea siku ya Jumamosi, nadhani kwa mitaa kama ya saa 2, saa 3 asubuhi. Lakini kulingana na mazingira ya tukio, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, siku ya mapumziko, hatukuwepo ofisini, au mimi sikuwepo kama mtendaji, sikuwepo ofisini. Lakini tukio nimepata taarifa jioni nikipigiwa na mwenyekiti wa mtaa kwamba kuna tukio, nyumba imeungua jirani na mheshimiwa diwani katika mtaa wangu, na vitu vingi yani hawakufanikiwa kuokoa kwa kweli. Kimsingi vitu vyao vingi vimeungulia ndani. Kwa hiyo kutokana na hilo tukio, sisi kama serikali ya mtaa tumepanga kesho ambayo ni siku ya Jumanne tutakuwa na kikao cha kamati ya mtaa kwa ajili ya kujadili jinsi gani tunaweza kuangalia hatua za awali za kuwasaidia hao familia waliopata hayo majanga ya kuunguliwa na nyumba. Baada ya hapo, tutakapomaliza kikao, tutakachokubaliana, tutafanya utekelezaji ili kuwasaidia wanafamilia. Baada ya hapo, nadhani tutatoa taarifa zaidi kwa kile tutakachokuwa tumefanikiwa kukifanya. Kwa tukio hilo, ni tukio kubwa la kusikitisha. Ninachoweza kutoa wito kwa wanajamii wa maeneo haya na maeneo ya jirani waguswe na hili tukio ili waweze kutoa msaada, sababu hili tukio ni tukio linatokea ghafla na hakuna anayekuwa ametegemea. Hivyo kumsaidia mtu kwanza ni jambo jema na unapata thawabu kwa Mungu. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wanajamii waweze kujitolea kuwasaidia hawa misaada mbalimbali. Sasa kuna nguo, watu hawana nguo, vyombo, umeona kuna vitu vingi sana vimeharibika pale ambapo hawajui jinsi gani wataweza kujisaidia. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu kwamba tujitahidi kuwasaidia ili waweze kupata angalau vitu vya kuanzia.